Ni lazima.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Kiukweli haikuwa rahisi, lakini tunamshukuru Mungu tumefika, tuna uhai, tuko sawa. So Olema ni movie ambayo ni ya Kimasai na hapa tulipo ndo sehemu ambayo tulikuja kuchezea hii movie. Kwa hiyo nawakaribisha sana wote ambao hamjafika hapa, ndo mara yenu ya kwanza. Lakini niseme tu kwamba nashukuru sana nyinyi wasanii wenzangu kwa kuja kunisupport, kwa kuacha kazi zenu na muda wenu. Mmeshow love na sio mara ya kwanza, tumekuwa tukisaidiana kwenye vitu vingi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Niseme asante, nitoe shukrani zangu hapa mbele ya waandishi. Yeah. So kama mnavyoona Wamasai hawa ni watu wazuri sana, wametupokea vizuri toka siku ya kwanza tunakuja kushuti hapa. Kiukweli ni watu ambao wana upendo sana sana sana. Tumeshuti hapa bila tatizo lolote na walitupokea kama tumekuwa ni watu wa hapa, tulikuwa tuoni utofauti wa sisi na wao, the way ambavyo tulikuwa tunaishi nao. Kwa kweli walitukarimu sana. Nitoe shukrani zangu za dhati leo kwao kwa kutupokea, na kama mlivyoona, sio kwamba ni vitu ambavyo naviwekea, mmeona wenyewe jinsi walivyo wakarimu. Yeah, kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo tulichezea movie yetu ya Olema. Ziko sehemu nyingi za Umasaini, lakini hapa ndo main sehemu ambayo tulifanyia hii movie.
Okay. Ulikaa muda gani?
Kiukweli movie hii tumeishuti kama nilivyosema miaka miwili na kitu. Kwa hiyo tulikuwa tukija tunaondoka, tunakuja tunaondoka, but this time hapa tumekuja hapa Arusha this time tumekaa zaidi ya mwezi na wiki kadhaa. Kwa hiyo almost kwa miezi miwili. Ila huku tulikuwa tunakuja karibia kila siku kuja kushuti.
Kwenye hichi kijiji cha Maape kuna Wamasai wengi, kuna baadhi ambao wameweza kucheza Olema.
Wote unaoona hapa wameshiriki kwenye Olema.
Kwa yote ni mastaa wajao.
Wote ni mastaa wajao.
Okay.
Na ni wasanii wazuri sana, japokuwa ilikuwa ni mara yao ya kwanza tulikuwa tunawaelekeza, lakini hawakutuangusha.
Na Olema mwenyewe tungeweza kumuona au ni bado mmeendelea kuficha?
Olema sio mtu, Olema ni kafara. Kwa hiyo sio mtu.
Okay.
Irene, investment ambayo umeifanya ni kubwa sana. Sasa hivi ushindani ni mkubwa sana wa filamu. Tuambie, unahisi pressure yoyote kulingana na pesa ambazo umeziinvest?
Kiukweli si feel pressure yoyote ile, na nasikia raha, nasikia amani kwa sababu hiyo ndio ilikuwa nia, kurudisha heshima yetu ambayo ilikuwepo toka mwanzo. Unaiona hapa ni cream ambayo ipo bado haijatokea mtu wa kutuzidi sisi. Kiukweli huo ndio ukweli. Na tulitaka kuonyesha kwamba haitokaa itokee hivi karibuni, yani wakae kwa kutulia. Kwa hiyo tuko kazini.
Mimi na swali moja. Olema imekuwa Olema, ina mitandaoni kila sehemu, na ile teaser imeshtua watu kidogo kwa sababu production yake imeonekana ni very quality. Kitu ninachotaka kufahamu ni changamoto gani kubwa ambayo umeipitia. Ni muda mrefu haukuwa kwenye movie, umeamua kurudi, umekaa zaidi ya miaka 2 kufanya production ya Olema. Ni changamoto gani kubwa ambayo umeipitia ambayo hukui experience huko nyuma?
Changamoto ni nyingi. Kwanza kwenye upande wa movie kama ilivyo ni movie ya tofauti ambayo mimi binafsi sijawahi kuifanya before. Kwa hiyo nilikuwa na wakati mgumu sana kwenye kucheza hizo sehemu ambazo nilipangiwa na director. Lakini pia kwa sababu kazi ilikuwa ni kubwa, tumeshuti kwa muda mrefu sana, kwa hiyo pia ilikuwa ni changamoto. Unajua mnakuja mnashuti, mnatumia hela, mnarudi tena, mnapumzika, mnarudi tena hivyo. Kwa hiyo hela zilikuwa zinaenda nyingi. Saa nyingine inaweza ikapita karibia wiki mbili hatushuti, tumekaa tu tunatafakari tufanyeje na nini na nini, au saa nyingine tunarudia. Kuna vipande vingi tumekuwa tukirudia rudia kwa sababu tunataka ubora zaidi. Kwa hiyo hiyo yote pia ilikuwa ni changamoto, na mimi sina vifaa, tulikuwa tunakodi kila siku, tunakodi vifaa kwa ajili ya kushuti hii movie. Kwa hiyo hela kiukweli ilitumika sana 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 sana. Kwa hiyo hizo ni changamoto, lakini pia ndugu zetu wa Masai wamekuwa wakitusaidia japokuwa wao sio wasanii. Kwa hiyo tulikuwa tunapata changamoto kwenye kuwaelekeza. Kuna muda mpaka unaonea huruma, wanaona yani kila saa mnarudia mnarudia, lakini kwa sababu wao hawajazoea kufanya hizi kazi. Kwa hiyo hizo pia zilikuwa ni changamoto. Yeah, saa nyingine mnaweza mkashuti mkarudi nyumbani mkahisi mmeshuti, kumbe mlikuwa mshuti, mmefuta vitu bahati mbaya. Kwa hiyo hizo changamoto zilikuwepo.
Okay. Mimi na swali kidogo, naomba ushare na sisi experience maisha ambayo pia ulikuwa ukiishi na watu ambao pia najua ilikuwa ni mara yako ya kwanza kukutana nao Wamasai na wenyewe na lifestyle lao. Kwako ilikuwa inakupa wakati gani mgumu kukaa nao ile maisha yao mpaka ukaweza kuishi nao mpaka movie imekamilika?
Sikupata changamoto yoyote, niwe mkweli, kwa sababu kwanza mimi binafsi ni mtu ambaye napenda mazingira kama haya. Yaani niko hivyo, napenda hivyo vitu. Alafu sasa Wamasai ni watu ambao wana Wanaishi ile kiutamaduni sana. Sasa mfano kama hivi tulikuwa tukija hapa tunachinjiwa mbuzi, tunapata changamoto gani? Mimi napenda nyama, tunachinjiwa nyama na mambo niyapendayo. Kwa hiyo tulikuwa tuna enjoy tu kiukweli, nisikudanganye yani.
Irene, ulisema kwamba umeanza ulirekodi miaka 2 iliyopita na ulirekodi na hata zile teaser zako za zamani, picha zako ulishaanza kuzitoa ili kwa sababu ni mwingine angeweza kukata tamaa, miaka 2 ni mingi kwa project moja. Wewe uliwezaje kuinuka na ukapata nguvu ya kuweza kuendelea mpaka hii leo umeweza kukamilisha?
Kiukweli ilikuwa ngumu. Kuna muda kweli tulikata tamaa, wala tusiwe waongo, lakini kutokana na tuko wengi tunapushiana. Mzee Almasi ni mtu ambaye alikuwa ni kila nikiamka na anipigia mama hivi, yani hivyo. Mpaka mwisho nikasema sijui ni mblock, umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa kiukweli ananipush kila siku. Director Majagi ni mtu ambaye naye kila siku anasema lazima tumalize, yani no matter what, lazima turudi. Kwa hiyo tulikuwa tunapushiana pushiana. Mariam tunakaa nyumba moja, kila siku ukikatisha sebuleni ukipita hivi anakuonyeshea ile movie. Kwa hiyo unakumbuka kweli lakini inabidi twende. Kwa sababu mimi kiukweli kiuhalisia nina kauvivu. Kwa hiyo walikuwa ni watu ambao wananisukuma. Kwa hiyo kutokana na wao ikawa ni rahisi mimi kufanya, kama tunategemeana. Ingekuwa peke yangu isingekuwa rahisi.
Na mwisho ukiangalia Irene katika filamu yako Mariamu, Mzee Almasi ndio yani sura ambazo watu wengi wanazijua tofauti na katika hii Olema naona ndio watu ambao watu wanawajua zaidi, lakini wengi wao ni wasanii wapya. Hii imekuletea yani kwa nini uliamua kufanya hivyo, lakini pia umeweza kupata changamoto gani kidogo, kwa sababu wasanii wapya kabisa na wasanii ambao hawajazoea mazingira kama ulivyosema, hii ilikuwaje na kwa nini hukuamua kuchukua wengine tofauti tofauti ambao tayari watu sura zao wanazijua?
Kwanza hili wazo lilikuja, tulikuja huku kutembea tu. Kwa hiyo wazo likajia katikati. Wazo lilipokuja katikati, wasanii tuliokuwepo ndo sisi. Kwa hiyo ikabidi director atupange tucheze, japokuwa alishasema kwamba ikionekana hatutofaa atatutoa, lakini akaona tumefit. Kama mnavyojua Mariam ni mwigizaji mzuri sana. Mimi mwenyewe kiukweli niseme na muadmire, yani napenda uigizaji wake sana kabisa, ni mwigizaji mzuri sana.
Sana. Hata mimi.
Mzee Almasi sitaki kuongea sana, mnajua. Lakini tu niwaambie wako vyuma ambao ni wasanii wapya, yani watu wakae kwa kutulia, kwa sababu kuna msanii mmoja humu ndani anaitwa Modo. Yaani watu wakae kwa kutulia. Yaani ni msanii mkubwa na anakuja kwa spidi sana, anajua mno. Kuna Gamba, wanajua ni wasanii wapya, lakini the way ambavyo wamecheza humu ndani huwezi kuhisi kama ni wasanii wapya. Yaani hata hao wapya wenyewe naona nafasi hawana tena. Yeah.
Olema ni single movie au ni tamthilia?
Ni single movie.
Single movie.
Tuache na kesho.
Jana kuna watu ambao waliuliza sana baada ya kutua airport pale, ulitaja budget ambayo ulitumia wakati unatengeneza hii movie. Watu wakaanza kuweka maswali mengi mengi. Irene anatoa wapi hizi hela za kuwekeza kwenye movie? Kwa nini hizi hela asingefanyia biashara nyingine? Kwa nini kwenye movie? Hela ni nyingi sana. Asingefanya biashara nyingine akaendelea na maisha mengine. Labda kwa nini Irene umeamua kuwekeza kiasi kikubwa hicho cha fedha? Labda ukiamini kwamba kitarudi. Target yako ni nini hasa kwenye soko la filamu?
Ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja ambacho hujui. Unajua filamu ni kazi yangu. Mimi singekuwa Irene Uwoya bila filamu. Si umenielewa? Huko ndo nilikotokea. Haya mengine yote tunayafanya tu. Kwa hiyo mimi hata niweke shilingi ngapi kwenye hii kazi, haijalishi, ndo kazi ambayo imeniweka mjini. Na ukizingatia, ukiangalia, I mean, tunataka tupige tu hao waliokuwepo hapo wanaokuja huku nyuma, tuwarahisishie vitu. Mpaka sasa hivi wenzetu wamepiga hatua kubwa sana huko nchi mengine mengine. Kwa hiyo na sisi tunataka tuende sehemu wajue kwamba Tanzania kuna watu hapo. Na kweli watu wapo, lakini ni vile kwamba uwekezaji ndo hakuna. Sio kama mimi nina hela sina. Kama nilivyokuambia nilishoot karibia miaka 2. Sio, umenielewa? Sometimes unakuwa huna hela lakini nikipata nawekeza. Sio kwamba hizo hela zilikuwepo zote nikazitumia a. Si unakuwa unatumia hela taratibu, lakini ukija kupiga hesabu inakuja huko. Na ni hela ndogo mno, wala hata usizani ni nyingi. Kuna watu wanatumia movie wanatumia bilioni 3 4. Hiyo hela ni ndogo mno kwa sababu kuna na hakika kuna wasanii wa music wanashoot video moja kwa hiyo hela. Wapo wengi na mnawajua. Kwa hiyo yani ni kitu kidogo sana ambacho mimi natamani siku moja, na tuko kwenye hiyo plan unavyotuona hapa tumekaa, tuna movie inakuja katikati hapa. Hiyo sasa ndo watasema sisi ni waongo kwa sababu tuna plan tutumie labda bilioni 2. Maana hapo tutaandamana. Sasa Freemason.
Yes, it's started. Wakaribishe basi wananchi wa Arusha na mashabiki zako kwa ajili ya kesho.
Arusha niwakaribishe kesho kuja kutazama hiyo filamu ya Olema, na niwashukuru tu mpaka sasa mwitikio ni mkubwa sana na tiketi zimebaki chache mno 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 kuliko maelezo. Kwa hiyo nitoe shukrani zangu kwa kutupokea mpaka kufikia hapo. Kesho wasiache kuja, wataona vitu vizuri. Na tumewapa nafasi kubwa sana kuonyesha movie hii kwanza hapa kwao, kwa sababu kwanza movie tumeshutia hapa, lakini pia tumewapa heshima hiyo kuja kuionyeshea hapa kiukweli.
Kwa hiyo waje kwa wingi, na niseme tu kwamba tunaomba support sana ya serikali kwa sababu hii movie ina utalii. Kwa hiyo hii movie sio tu kwa ajili ya movie, kwa ajili ya sisi, lakini pia ni kutangaza nchi yetu. Kama unavyo ukiangalia movie utaona vivutio vingi sana, especially huku kwa Wamasai kunavutia sana. Kwa hiyo watalii wengi watatamani kuja kutembea kupitia movie ya Olema. Kwa hiyo yeah, that's it.
Mikoa mingine iendelee kusubiri ujio wa Olema na Irene Uwoya.
Yes, tunatarajia kutembelea mikoa mingine baada ya hapa.
Okay, kuna kazi ulifanya na Steven, kwa nje ya Bongo Movie tutegemee pia kwenye muziki pia tutakuona.
Hapana, hapana, hapana. Mimi kwenye muziki sio kweli. Mimi nilifanya ile nyimbo na Steven kwa sababu unajua nasali. Sasa kwenye kusali sometimes ukiwa unaongea na Mungu kuna vitu Mungu anakuwa anakuambia. Kwa hiyo nilipenda ile nyimbo, kitu kikaniingia katika maombi yangu, kikanipush kufanya kushiriki kwenye ile nyimbo kama kutoa shukrani zangu kwa Mungu ambavyo amenitendea mpaka leo, kwa sababu bila yeye isingewezekana. Lakini kuwaambia watu kupitia sanaa pia kwamba tunategemeana. Nyimbo ina message. Kikubwa pale ni message kwamba inaelezea tunategemeana, kwamba hauwezi kuwa kamilifu ukiwa peke yako. Kama unavyoona hapa isingewezekana bila ndugu zangu au nyie kuja kunipa support. Kwa hiyo ilikuwa tu ni ujumbe kufikisha kwenye jamii kwamba sisi wote ni wa Mungu mmoja, haijalishi ni dini gani, lakini tunategemeana.
Kuna watu hawaamini kama wewe uliimba mule ndani.
Yeah. Haina haja wao kuamini, hata mimi sitaki waamini, mimi niliimba tu.
Ndio sio shida zetu.